Hello, Senior Dave hakumrape yule mwanamke. Senior Dave hakumrape. That is what I'm very sure. Huwa mambo mingi inafanyika na mimi huwa najaribu kuangalia ukweli kabisa. Sasa swali najiuliza, how can you rape a person mwenye amekukidnap? For sure, there is something which is not making sense. Kuna kitu ambaye haiko sawa. Yaani, tuchukulie kwa mfano mimi, mtu amekuja akanipepa kwa nguvu, akanichukua. Ananifanyia mambo ya kijinga kama ile yenye Senior Dave alifanyiwa. Halafu akuja aseme mimi huo wakati akinipeleka kwa hayo mateso yote nilimrape. Hata itasimama? Yaani mtu mwenye ananitesa, mtu mwenye aniachi niwe na raha, nitawezaje watu wengine tunadanganywa. Hapa tunadanganywa. Huyu mwanamke is looking for trouble. Na nilisema huyu mwanamke si mtu mzuri. Na bado kwa sababu ile nia yenye alikuwa nayo haikuweza kutimia. Mimi nikasema hapo kitambo, na nilisema tu huyu mwanamke atatokea tena. Mtasikia amefanya mengine. Maana bado ile hasira iko, bado kile kisasi kiko. Alijaribu sana chenye alikuwa anataka kufanya hakuweza kuaccomplish. Hakuweza kuaccomplish. Sasa ndiye huyu ameenda ametafuta uongo, ama kuanzia ile wakati wakiwa wamefahamiwa wale magaidi wake, wamefahamiwa na DCI Fred, wakatoanishwa, wakasambaratishwa, mmoja akawekwa chini mpaka wakaweza kumuokoa Senior Dave. Sasa amepiga hesabu, amefikiria atafanya namna gani, ndiye ameenda amelipa wale maaskari wake, maana yule ni mwanamke mbaya sana, na ile kazi yenye anafanya yule si mtu, yule si mtu. That is why mimi nilisema yule si mtu wa kupembeleza. Look, ndio huyu sasa ameenda huko, amejisikiza kimimba mahali fulani. Sasa amepiga hesabu mzuri eti yenye anakuja kusema eti ni mimba ya Senior Dave. Tangu lini? Yaani, wacha tuchukulie kwa mfano tuseme mtu amewekelea mwingine makosa. Alafu huyu mwenye amewekelewa makosa anaambiwa na yule mwenye amekuwekelea makosa eti nakupenda. Kuna vitu zingine unajaribu kureason tu kidogo tu na ile akili kidogo yenye uko nayo. That thing is not making sense. Huyu mwanamke ni ile tu amekosa namna ya kuweza kumuweka Senior Dave kipindoni. Ndiye akaenda akatafuta njia kama hiyo. Na Senior Dave ile kitu yenye huyu mwanamke anataka kukufanyia, kwanza anataka kukufilisisha. Maana anaona ni kama uko na mali. Anaona ni kama uko na pesa. Sasa ndiye anataka adanganyirie hivyo ili aanze umulipe. Yes, manake sasa mtu akipelekwa polisi eti ameweza kutia mwanamke mwingine mimba, kwani ataambiwa nini? Ataambiwa nini? Of course hawezi kufungwa. Na Senior Dave akiweza kufungwa ina maana hata askari wamelipwa. Maana hawa si watoto. These are not kids. Hawa ni watu wazima. Kama amempa mimba, ukichukuliwa polisi ni unaambiwa uchukumike katika kulea ile mimba na kulea mtoto. Final. Na mnaandikishiana. So labda kama huyu mwanamke anataka hivyo ili aweze kwenda polisi, aandikishiwe kuwa ako na mimba ya Senior Dave, na sasa kuanzia wakati huu wacha Senior Dave aanze kuwa responsible kutunza mimba na mtoto akizaliwa amtunze. That is what this lady is looking for. Ni mali tu ya Senior Dave anataka. Lakini we mwanamke nakuambia, wacha utasaa vile unasema. Manake mimba haifichiki. Mimba ni kiumbe chenye kiko ndani ya tumbo ambacho hakifichiki. It will reach a time kitatoka nje, kitafanyiwa DNA. Mama utaambulia patupu. Mama utapata aibu.
Utapata aibu, utapata aibu, manake itapatikana ukweli, utajitenga na uongo, na wewe utapatikana, utapatikana na kuambia mama, utapatikana beupe na hayo yenye unafanya. Don't think watu hawaoni. Watu wanaona na tunaona chenye kinaendelea. Eh? Ni hao maaskari tu wanaweza wakapeleka Senior Dave mbio na ni kwa sababu umewalipa. I know you have paid those people. Au maaskari, kwani hata huyu askari mwenye eti yeye ndiye amempigia Senior Dave simu hapa. Sinakumbuka huyu ndiye mtu mwenye alimsaliti DCI Fred. That is the person. Huyo ndiye he is the one. So ni mtu mwenye pia hana usuli na Senior Dave, ni mtu mwenye ako na ubaya siku zote. Kama alikuwa na ubaya na DCI Fred, bado hivyo hivyo ako na ubaya na Senior Dave. Akipata loophole ya kuangamiza hawa wawili na kuambia atafaria hilo swala nchuka na ataweza kuyatekeleza namna hiyo. That is why ni huyo huyo ndiye ameweza kujitokeza. Mbona si askari tofauti? Ni huyo huyo mwenye alikuwa na msaliti DCI Fred ndiye amekuja sasa kumshika Senior Dave. Eti kisa na maana kimwanamke kimekuja kikichipitisa hapa tu. No, hata hakina sura. Sura yenyewe ni sura ngumu kama mawe. Halafu kinakuja kusema eti huo ni uongo. Mimi nasema ni uongo. Na believe me not. Manake tuombe Mungu amsaidie Senior Dave aendelee kuwa na sisi tuendelee kuwa. Na kuambia utakuja kulia rais. Ukweli ukitokea, ukweli ukitokea, that is when utaniamini. Ama huyu mwanamke kwa sababu anajua ukweli itatokea na yeye ataweza kuaibika na kuambia anaweza aka make sure Senior Dave ameandikishwa ili aweze kusimamia huyu mwanamke na hiyo mimba yake. Akamtunza, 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 akamtunza. Ifike mahali aiharibu, akasema mimba imetoka ama mtoto amekufa. Yes, that is the reality. Hili iwe kuwa ile expert yenye ilikuwa ilete ukweli hakuna. Sasa ndiye asidi kuambiwa wewe ni mke wa Senior Dave, kisha na maana ulikuwa na mtoto wake. Yes, that is what huyu mwanamke anaweza akasema. Hiyo nimeangalia tu nikaona hili swala huyu mwanamke anaweza akalipeleka wapi, ndio nikafikiria kufika hapo. Lakini dhuluma za kusema kuwa Senior Dave alimrape, Senior Dave alilala na yeye, never, uongo. Manake mimi ninajua swala la kutenda tendo la ndoa kwanza linaanza kwa akili. Si hivyo hivyo tu kimwili eti njoo njoo. Lazima kwanza huwe umetayarisha akili ndio uanze kufanya hilo tendo. Sasa najaribu kufikiria Senior Dave aliweza vipi kumanage kuinua hisia zake kwa mtu mwenye amemteka nyara, mtu mwenye anamtesa, mtu mwenye anamfanyia, anampatiana kwa magaidi, na magaidi wakamtendea hayo yote aliyofanyiwa. Hao itakuwaje? Huo ni urongo. That is bullshit. That is a nonsense woman. Ujinga tu. Lakini amekuja tu. Ni kama sasa amekuja kulilia wembe. Na mtoto akililia wembe, mpe. Nasema hivyo na sababu. Mtoto akililia wembe, mpe. Amekuja tu kutafuta shida. Amekuja kutafuta shida. Na ataipata. Ngojea. Ngojea katika video ya next ambayo ninakutengenezea. Maana nitampigia DCI Fred live. Msikilize DCI Fred vile anasema. Na yuko na hasira na anakuja. Na hili swala akilifaria njuka, akianza kufuatilia Na kuambia huyu mwanamke atapata tabu, atapata kile ambacho alikifuata kwa Senior Dave, atakipata. Wacha uone, usiende mbali, weza kusubscribe. Video yenye nakuletea next, the next video ni yenye tutaongea na DCI Fred, tusikie yeye ako na maamuzi magani kwa hili jambo. What I know, hiyo ni kuwathibitishia tu nyenye. DCI Fred asapata hiyo habari na DCI Fred ako njiani anakuja Nairobi. Na hili swala ndio nakuletea katika next video. Kuwa pamoja na sisi. Kwa wale wenye wamesubscribe, asante sana. Kama hujaweza kusubscribe, do it please, tusonge mbele. Usiende mbali na kuletea hiyo video. Asante. Ila climax tunasema ni ile DCI Fred, yani Senior Dave hakuweza kumtia mimba huyu mwanamke, atashindwa kwa jina la Yesu.